Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning Desk, tunasema some Arab proverbs about human behavior, money and more. Aha, ni methali za Kiarabu ambazo basi tumetafsiri katika Kiingereza. Moja inasema complain to the bow and it will send you an arrow, kwamba ng'ang'ania mshale, uinamie mshale utapata upinde. Maana yake kile unachokipata ng'ang'ania cha kwanza kwanza, ng'ang'ania, alafu utapata kingine. Yani maisha ni hatua hatua, baina baina. Aha. Yani maana yake pambana upate kidogo kwanza, alafu kikubwa utakipata baadaye. Methali ya pili nakuambia ignorance is an incurable disease, kwamba ujinga ni ugonjwa usioponeka. Manake tunahitaji kujielimisha, kujibidisha katika elimu na vizazi vyetu kuvielimisha. Alafu anasema the cure for high prices is abstinence, kwamba uponyaji wa gharama kubwa karibu ni matata. Aha. Anasema many are the roads that do not lead to the heart, kwamba mara nyingi njia zilizo nyingi si kwamba zote zitakuelekeza katika moyo. Afu nyingine nasema the man who is just by night will have a house by a day, kwamba mtu ambaye anatenda haki usiku atakuja kupata au kuneemeka mchana, ndio maana yake. Mwingine anasema, methali nyingine anasema there is no messenger like money, kwamba hakuna mtumwa kama pesa. Alafu methali nyingine anasema stolen money walks in the darkness, kwamba pesa iliyoibiwa mara nyingi hutembea usiku. Hizi ni methali katika mazingira ya Kiarabu. Subscribe, share, comment, ujielimishe. Tunapata methali nyingine katika mazingira ya Kiarabu au jamii ya Kiarabu inasema every man's madness is different, kwamba kila wehu wa mwanadamu ni wa kipekee. Yaani maana yake kila mwanadamu ana wehu wake, yaani kila mwanadamu ana uenda wazimu wake. Aha. Methali nyingine ya Kiarabu inasema if a good thing comes your way seize it, kwamba kama bahati nzuri au kitu kizuri kikija upande wako kichukue, kisimamishe. Aha. Alafu anasema an Arab's intelligence is in his eyes, kwamba akili ya Mwarabu iko kwenye macho, maana yake katika kutafuta. Methali nyingine ya Kiarabu inasema what is learned in youth is carved in stone, kwamba ulichokijifunza kuwa kijana kimehifadhiwa katika jiwe, yani katika mwamba. Maana yake katika ujana una mambo mengi ya kujifunza. Methali nyingine ya Kiarabu inasema believe what you see and lay aside what you hear, kwambia amini kile unachokiona na ng'ang'ania kile unachokisikia. Alafu anasema mwishoni, if you can't get what you want, want what you can get, kwamba kama usipopata kile unachokitaka basi kitake kile unachokipata. Manake upende au ung'ang'anie kile ambacho ulichonacho kama umekosa kile ulichokuwa unakitafuta. Ni Libe Tz Learning Desk. Methali nyingine za Kiarabu tutazitoa moja, tutazitafsiri kutoka Kiarabu kwenda Kiswahili. Hizi ni methali ambazo zimetoka katika Kiarabu zikaingia katika Kiingereza na tukata.